Hata wasipoona tunasifiwa wapi wapi, lakini wao wako pamoja na sisi na ukubwa wetu na thamani yetu wanayo wao, au sio bwana? Umeiona nadhani hiyo show hapa, au sio bwana? Umeona jinsi ambavyo wingi wa watu ambao wamejikusanya, na hata ingekuwa uwanja ungejaa tu pia kwa sababu ya upendo. So hiyo inaonyesha kiasi gani tumekuwa wakubwa mtaani na watu wanatupenda, au sio? Hapendi watu kuongea ukweli kuhusu sisi, lakini sisi tunapambana, sisi tunawaheshimu, tunaheshimu watu wote na tunalizika tunachokipata.
Sema Chino, sema
Hatupo kwa sababu ya kuichukua nafasi ya mtu yoyote, tupo kwa ajili ya kupambania maisha yetu.
sisi tuko pamoja na nyinyi.
Umeona madogo ambavyo nilivyokuwa nao wengi. Imagine wote wana ndoto, wote wana wazazi wao, wote wanakula kupitia, wote wanasaidia wazazi wao kupitia mimi huyo Chino, au sio bwana? So nafikiri Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi makubwa sana juu yangu, na ndio maana nikiwa nikimwamini muda wote, kile ambacho nilikuwa nakiahidi kwa Mwenyezi Mungu kukiishi ndio ambacho nakiishi. Nimwahidi Mwenyezi Mungu nikifanikiwa nitaweza kuishi na maskini wenzangu na tutaenjoy life kwa pamoja.
Huyu bwana, mimi nataka kusema kitu kimoja.
Yeah. Yes.
Sema Tonya.
Huyu bwana anahitaji sana baraka zenu,
Yeah. Kabisa.
na baraka zenu anazozihitaji, anahitaji maombi. Vita vyetu sisi kama wanamuziki ni vikubwa sana. Ametoka chini anakuja juu, anahitaji sana maombi na baraka. Kwa kweli leo ameona mimi nimetoka Tanga kwa ajili ya kitu kidogo tu sana. Chino ana watu nyuma yake, sisi tuna watu nyuma yetu. Lakini wakati namwambia Chino nahitaji baraka zako kama mdogo wangu, alikuja kwenye shughuli yangu, na baada ya kuja Chino akajificha mahali, lakini aliletea mapafyumu, akaniletea na pesa za Kiarabu. Nikamwambia hizi pesa nimezichukua Arabuni, mbona ni nyingi? Akaniambia brother, unajua sasa mimi nadeka kwako. Akaniambia nadeka, umeelewa sijui vizuri. Kwa hivyo naombeni sana, mimi sina maneno mengi naweza kusema, lakini Mungu naomba abariki mkono na kazi na timu nzima ya Wanaman ambayo anafanya huyu anafanya kazi ngumu sana. Wako wazuri hawa wengi umeona wamejaa hapa, lakini kuna wengi waliojaa hapa sio wazuri, wengine ni wabaya. Tunaomba baraka. Sisi hatuna maneno mengi, hatuna maneno mengi makubwa au madogo, zaidi ya kusema Mungu tusaidie kwenye kazi zetu. Sawa sawa. Naomba leo nimwachie Chino, mimi sio msemaji wake, lakini mimi ni kakake kipenzi ambaye nataka kuona ili zao kama Tanzania tusiwe na wasanii wachache wa kwenda kuitangaza nchi, wakati Chino Wanaman na geng yake nzima wana uwezo tukawapa nafasi wakaenda kimataifa, ana uwezo huo. Mimi nimeona show, mimi leo nimekuja kwenye show yake, ana uwezo huo na uwezekano huo ni kura zenu, na kura zenu sio kura za kupiga kwenye kibox kama bungeni, ni kura zenu za kuwapenda na kuja kwa wingi kama leo, ili kesho apate nafasi alete bendera ya Tanzania, Mama Samia apate nafasi ya kujivunia kulingana na hii gang ya Wanaman ikiongozwa na Chino Wanaman. Asanteni sana, mimi nimemaliza, nawapenda sana.
Sawa, Chino kakako amezungumza mengi hapa na katika mengi ni dua, yanakuombea sana dua. Nataka nisikilize comment yako kwa sababu alizungumza pale stejini na amezungumza tena muda huu.
Nadhani watu ukimzungumzia my brother Matonya ni mtu ambaye ana hit nyingi.
Ni mtu ambaye anajua, yani sio kumuelezea kuhusu vitu hivi. So kama umeona brother pia akiwa pamoja na mimi na kuniombea, na mimi nampenda sana na naheshimu kwa wakati wake wote na nitamheshimu mpaka siku ya mwisho, au sio bwana? Kutokana na kile bora ambacho alikuwa anakifanya na sisi tulikuwa tunakifurahia na kimetufunza kwa namna moja au nyingine. Kwa ni upendo, mimi nafurahi kuishi kwa upendo, nafurahia upendo.
Na Chino uambie tuna kolabo.
Yes. Na ngoma na brother yangu.
Tuna kolabo kubwa sana ambayo tumeificha tu ndani.
Yeah. Yeah.
Tuna kolabo kubwa sana. Kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Yeah.
Wakae mkao wa kula.
Yeah.
Nafikiri siku chache zijazo za moyo, mdogo wangu akishamaliza anatua nyingi. Huyu uzuri wake. Kwanza niseme uzuri wa Chino. Chino anapokea show zote. Kuna watu hawana uwezo wa kumuona kwa 200,000.
Yeah.
Tiketi ya mtu mmoja ndo anavyouza. Lakini promoter akija akiongea vizuri na Chino, wana uwezo kukaa mezani. Maskini huyu hawezi kuacha show yoyote kwa kulingana yeye ana timu kubwa nyuma. Sasa nasema hivi, mimi hapa binafsi yangu nimepokea mawazo yake, lakini naomba sana watu wadili na huyu vizuri, wamheshimu kama Chino, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atawafikia mmoja badala mmoja ambao wanatamani burudani yake, na kolabo yetu itakuwa kubwa, itavunja dunia.
Sawa, Brother Chino, mimi ya kwangu ya kumalizia, nataka kwanza comment yako kuhusiana na maandalizi ya Butterfly, lakini pia ikisimamiwa na Mangidola na J4, lakini kubwa ni ulichokipokea hapa Tegeta leo hii kwanza.
Yeah, kiukweli ni love kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku watu wanakuwa wakitupokea vizuri, wanatupenda, wanatusupport. Lakini pia nimefurahi kuwepo na brother yangu Omi Crazy. Ni brother yangu kabisa kutoka mtaa mmoja. Yaani kwa nikutana naye tangu siku sina kitu na kuwahi kunitenga, au sio bwana? Kwa ni love, naenda alikuwa muda wote akinipigia simu na kuniambia mdogo wangu tunaua, yani unashanielewa. Nilikuwa ni fulani kwa mara kwanza leo nafanya naye sehemu moja kazi kama hivi na brother yangu ambaye nilikuwa tangu sina kitu. Lakini pia brother yangu Matonya akasema mdogo wangu siwezi kukosa kwenye show yako, katoka Tanga kawai. Nashukuru zote ni baraka bro, nadhani, au sio? Kuna wengine wanazikosa hizi baraka kwa wakubwa zetu kama hivi. So nafurahi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nimependa maandalizi ya Butterfly. Next time nahisi wamejifunza. Leo watu wamebaki nje wengi. Wataweka upande huu mkubwa wote.
Niliwashauri hilo ndugu yangu.
Wakadharau.
Huyu apelekwe uwanjani huyu.
Inabidi kupeleka uwanjani pale.
Huyu apelekwe uwanjani.
Kabisa.
Uwanja wa Banga. Sawa.
Kabisa.
Chino, la kumalizia, je, utakuja kuua. La kumalizia, watu wameninong'oneza hapa. Wanataka kusikia kauli yako. Japo leo tumetoka kwenye show, lakini najua una furaha kubwa sana kupata mtoto wenu kwa Paula. Watu wameninong'oneza hapa, wanataka kusikia kauli yoyote ile kwa sababu leo umetoka kwenye furaha juu ya mtoto wa Marioo.
Yeah, sisi kwetu kiukweli ni furaha. Kama hivyo unaona upendo bado unaendelea, lakini pia bosi wangu tumepata mtoto wetu mzuri, au sio bwana? Maisha ni furaha na tunaenda kufurahia maisha yetu.
Naomba nimsaidie. Naomba nimsaidie. Unajua Chino, kama unavyomwona Chino, mimi ni kaka yake, niko hapa leo, lakini sio msemaji wake kama ukina Mwijaku akina nani, umeelewa? Marioo ni familia ya Chino. Chino ni Marioo. Alafu tukiongea zaidi, Marioo na mimi ni kijana wangu. Marioo anakuja nyumbani kwangu Bahari Beach, anakuja kufanya recording zake akiwa na producer Kimambo. Kimambo Tachi, niwaambie sasa kama mjui. Kimambo Tachi ni mdogo wangu kabisa, na Kimambo Tachi ni mtoto wa familia. Dada yake Kimambo Tachi.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.